Ya kwanza ni ile tunaita physical toughness. Physical toughness inazungumza afya yako, inazungumza uimara wa afya yako, tunazungumza your health. Na kwenye maisha longevity ni muhimu kwa ajili ya impact. Ukiwa na uwezo mkubwa ukaishi muda mchache, ina maana umejipunja uwezo wako wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha. Kwa hiyo you need to be fit physically. Na nyie siwezi kueleza sana kwa sababu nyie ni wataalamu kwenye eneo hili. Kwa hiyo unahitaji uangalie kwa sababu longevity has its place. But if you don't care about your health, you're actually not caring about your destiny. Sio kila anayeondoka duniani ameondoka kwa sababu ni wakati wake. Kuna a lot of untimely death. Kuna a lot of premature death. Kwa eneo la kwanza ni kujiimarisha. Waingereza wanasema health is wealth. Kwa physical fitness au physical toughness ambayo ina involve lifestyle yako, ina involve how you keep yourself. Na mtu mmoja alikuwa anamwambia ukivuta sigara sana, the problem is not that kuvuta sigara ni dhambi mbele za Mungu tu. The problem is that you are shortening your own life. You are being unfair to yourself. Kwa hiyo sio issue kwamba kinahitajika au kinakubaliwa au hakikubaliwi. Issue ni kwamba kina add nini au kinachukua nini kwenye maisha yako. Lakini eneo la pili ni financial toughness. Financial toughness. Sasa financial toughness ina maeneo mawili tu. Eneo la kwanza ni uwezo wako wa kusurvive financial crisis. Ikitokea leo crisis kama ilivyotokea 2008, ikatokea na Great Depression au tulivyopata corona 2013, crisis imetokea. Angalia, kutoka kwenye crisis kuna watu wengi wamepotea kwenye biashara zao, kuna watu wengi wamepotea in terms ya finance zao, lakini kuna watu wengi wameibuka na wameimarika katika hicho kipindi. Kwa hiyo financial fitness haina maana unaingiza kiwango gani, ina maana unaweza kuabsorb financial shocks kwa kiwango gani, kwa sababu tunapozungumza wealth hatuzungumzi cash na material possession, tunazungumza how long can you survive without a need to work. That is wealth, and that is the true wealth. So riches tunaweza tukazipima kwa property na cash, lakini wealth tunaipima kwa time ambayo unaweza ukaishi bila kulazimika kufanya kazi. Kwa financial fitness component ya kwanza, ninawezaje kusurvive kwenye crisis zikitokea na bado nikaendelea kuwa financial fit.